Niko katika kituo cha kupigia kura katika sehemu hii ya Barut, na shughuli hii imefanyika katika shule ya msingi ya Barut, na shughuli hii pia imeweza kuchelewa sana na kuanza mwendo wa saa 5 kamili. Wapiga kura wamepiga foleni ili kuweza kupiga kura zao, ingawaje kuna malalamishi makubwa ambayo wanasema kwamba kura hii ya mchujo ambayo ni kura ya wawakilishi udiwani umeweza kuchelewa mno.
Ingawaje sanduku na vifaa vya kupigia kura ilichelewa, kura hiyo iliendeshwa kwa uwazi na kufuata sheria za uchaguzi, huku wazee na akina mama waliokuwa na watoto wakipewa kipaumbele kwa kupiga kura. Mvua kubwa ilinyesha masaa ya dhuhuri na hili halikuwazuia wapiga kura kutekeleza haki yao ya kupiga kura na kumchagua kiongozi wampendao. Wapiga kura katika shule ya msingi ya Parkview walikuwa wachache mno.
Niko katika kituo cha kupigia kura cha Parkview, na inavyoonekana kituo hiki kimeweza kurekodi idadi ndogo ya watu ambao wamekuja kupiga kura. Inasemekana ya kwamba kituo hiki kiliweza kuwa na vurugu kabla ya kura hii kuanza.
Mimi naitwa Weldon Rotich. Mimi ni mkaaji wa Parkview. Leo nimekuja hapa Parkview kukuja kutimiza wajibu wangu kama mpiga kura.
Yes. Yes.
Yes, ndio nimekuja hapa.
Yeah.
Idadi ndogo ya watu kama unavyoona mahali hapa ni kwa sababu wale ambao walikuwa wanaleta vitu za kupigia makaratasi za kupigia kura waliweza kuchelewa.
Yes.
Na wengi wetu tulikuja mapema. Kama mimi nimekuja, hii ni safari yangu ya pili. Nilikuwa nimekuja mapema ili niweze kupiga. Saa 12:30 nilikuwa hapa.
Yes.
Nikasema nipige kura kwa manake leo ni siku ya kazi kwangu.
Yes.
So nilikuwa nafaa niende kazi.
Yes.
Nikasema wacha niamkie mapema nipige kura alafu sasa ndio niende kazi. Lakini sasa wenye walikuwa wanaleta nini walituchelewesha. Wamekuja hapa kama wamechelewa.
Yes.
Manake mimi nilikuja na nikarudi nyumbani.
Yeah.
So hii ni safari yangu ya pili, nimekuja hapa saa 4 ndio wamekuja sasa kuanza saa hizi saa 4.
Yes.
Vurugu sio ati ilikuwa ni ile sana, ile kitu ilikuwa ni kwamba kuna watu ambao wamekuja na magari kutoka upande wa area ingine.
Yes. Yes.
Sio watu wa hapa wa hii area na sio wapiga kura wa hapa. Hawa ni watu ambao wametolewa mahali kwingine wakuje wapige kura hapa, na sisi watu wa hapa tunajuana. Tunajua wale ambao wanapiga kura mahali ya Barut na tunajuana wote.
Yes.
So wakati tuliona hawa watu sio wa hapa, tukawaambia waende mahali wanafaa wapigie kura. Otherwise hakukuwa na mambo ya kupigana ama nini.
Yes.
Tuliwaeleza tu kila mtu aende mahali anapigia kura kwa upole, na wao pia wakaenda kwa upole.
Yes. Ndio.
Hivyo tu ndio tulisema tu watu waende wapigie kura mahali wanafaa.
Yes.
Otherwise sisi watu hapa tunajuana.
Yes. Asante.
Nilipoingia katika kituo hicho cha kupigia kura, msimamizi wa kituo hicho, presiding officer, aliweza kuninyima fursa ya kurekodi namna shughuli hiyo ilivyokuwa ikiendelea. Hivyo basi kuninyima haki zangu za kisheria za kupata habari kutoka katika kituo hicho.
Niko katika shule ya msingi ya Kelelwet na upigaji kura unaendelea mle ndani.
Kwa majina naitwa Victor Kipkemboi, natoka Nakuru West, Barut Ward, Kelelwet Polling Station.
Yes.
Nafanya kama msimamizi wa
Katika kituo cha kupigia kura cha shule ya msingi ya Kelelwet, shughuli ya kupiga kura iliendelea kwa amani. Kura zilipomalizika kuhesabika, mshindi alikuwa ni Bernard Kiprotich Kirui akiwa na kura 1143, akifuatiwa na Joseph Kipkurui Bett akiwa na kura 342. Watatu alikuwa ni Charles Kiprotich Siele akiwa na kura 137. Nixon Kiprotich Rono alikuwa na kura 117. Joseph Bett ambaye alishindwa katika kinyang'anyiro hicho alikuwa ndiye diwani wa wodi ya Barut kwa muhula wa pili sasa.
90 times 12. Hiyo ni mita.